Kwanza kabisa kuwapongeza sana wana TBC kwa ubunifu, kwa uthubutu wao wa kuweza kuendesha zoezi hili la kutafuta wimbo bora wa kuweza kuwahamasisha Watanzania kuelekea mashindano ambayo yanaanza kesho. TBC hongereni sana tena sana. Na haikuwa rahisi kwa yule aliyepenya, kwa sababu ninavyoelewa, tumesomewa hapa sasa hivi taarifa, walijitokeza wasanii 320 au nyimbo 320. Kati ya hizo zimechujwa kufika 30, zikafika 3, kaja kupata wimbo mmoja. Kwa hiyo leo mtakaye mkabidhi zawadi hapa kwa kweli anastahili pongezi sana. Hakuna upendeleo wowote, ni wimbo bora katika mchakato ulioendeshwa kwa miezi kama mitatu. Hongera sana vijana wangu. Jina lenu majita wa baridi, sijui ni wa barafu au wa baridi, lakini hata hivyo ni ya baridi. Mleta ya baridi. Ya baridi bendi. Mimi nitakuwa yani kwa kweli sio haitoshi tu, nyie ni ya barafu bendi. Mmefika mahali ambao kwa kweli mmekuwa kileleni. Ndugu zangu, hii michezo hii inayoanza kesho, mashindano haya, Watanzania lazima tuelewe, hii ni kwa mara ya kwanza toka taifa hili lipate uhuru. Tunakaribisha nchi 8 ikiwemo na nchi yetu kumpata bingwa wa Afrika, lakini vile vile kuwapata wawakilishi kwenye kombe la dunia. Kwa kweli hii ni zamu yetu wa Tanzania, hatuwezi kukubali. Na hatuna timu mbovu, tuna timu nzuri ambayo mimi nilishasema siku nyingi itaiacha hoi dunia, kwa sababu najua vijana wetu wanavyo sakata kabumbu. Leo asubuhi mtangazaji wa TBC yuko hapa, Evans, ilibidi nimpigie simu. Alikuwa na kipindi cha mahojiano asubuhi, kamkaribisha mchezaji mmoja anaitwa Amir, nafikiri Amir. Amir anasema najua hii ni fursa kujifunza, fursa kujifunza. Tuingie tu kujifunza. Mimi nikasema huyu jamaa anaongea nini huyu? Na kama Amir ananisikia aelewe, akikaribishwa kwenda kwenye mahojiano mara nyingine ajiandae vizuri. Yeye anaiona timu tunayoshindana nayo kesho ina uzoefu mkubwa. Mimi nikashangaa huu uzoefu yeye anaujua peke yake yeye, maana tukiwahoja wa vijana wanaocheza na Serengeti kesho hawana huo uzoefu. Mashindano yanayoanza kesho ni mashindano ya vijana wa chini ya umri wa miaka 17. Hakuna timu hata moja kati ya hizo 8 ambayo ina uzoefu ya mashindano hayo, ndio wamefikia ule umri, wote wanaingia kwa mara ya kwanza. Sasa uzoefu wanaopata wapi hao wengine? Kwa hiyo Tanzania tuache tukuwapa sifa watu wengine ambazo wala hawastahili. Hakuna kati yao aliyeingia kwenye fainali za AFCON za vijana chini ya miaka 17. Hakuna. Wote ni mara yao ya kwanza. Hao wengine wanaweza kuwa wanajitutumua tu kwa sababu wanabeba historia, kaka zao huko nyuma waliweza kushinda, lakini sio sasa. Sasa hivi ni kila mtu ana uwezo, na mimi nawahakikishia kesho mtaona mtu mzima hapa anabandikwa magoli ya kutosha. Kiwango cha Serengeti nimekiona na kiwango cha Nigeria nimekiona. Hao wenzetu wameshinda michezo ya kwao, wanahitaji ile kombe la Afrika Magharibi, wafa si wa nini, wameshinda hivi. Sisi na sisi tumeshinda ya CECAFA. Unaona ngoma inapokwenda hapo. Huo ndio uzoefu. Sasa uzoefu mwingine unaongelea wa babu zao. Uzoefu wa kwao wanaoingia kesho hawajawahi kucheza mechi hii. Sasa sisi tukaongeza zaidi ziada, tukakaribishwa Afrika Kusini. Walifikiri tunakwenda kusindikiza sindikiza, tukawapiga, tukampiga kila mtu, tukachukua na kombe la COSAFA. Mwenye sifa zaidi ni yupi hapa? Ehe.
Zimeteuliwa timu chache barani Afrika 4 bora na UEFA, tukawemo na sisi. Hatukwenda pale kwa kubembeleza au kwa kuhonga, tumeitwa kama wenzetu Ulaya wanatuona bora. Wewe unasema unajifunza, utajifunza mpaka lini? Sisi tumeshajifunza, sisi ni mabingwa tayari. Tumetoka kule tumerudi, kuna mtu akajifanya kama kujikuna hivi, tutumie lugha ya mzee Mwandu. Tukaitwa Rwanda, walifikiri tutasindikiza, tukapiga kila mtu pamoja na Cameroon, tumechukua kombe. Jamani, Serengeti oye! Tuwe na imani wa Tanzania, tuna chombo safari hii, chombo kilichokaa vizuri, kimepitia kwenye tanuru. Wengine nafikiri tumeanza mazoezi mwaka jana, hapana, tumeanza nao watoto wakiwa na umri wa miaka 13. Kwa hiyo tuwe na imani, na mimi niwaombe wanaosikiliza na nyie vijana wote hapa ni mabalozi wa wengine, waambieni huko, njooni muone maajabu ambayo Mungu amewahi kuyatengeneza hapa nchini hapa. Tuna vijana wanasakata kabumbu, nafikiri ni Manchester. Tena sijamalizia United au City, ni Manchester tu. Sasa utajaza ipi kali zaidi pale? Sisi tuwahimize tu vijana wasilewe sasa kushangiliwa sana, vinaweza vikaanza, unajua vile vitoto vidogo vinaweza vikaanza kupiga chenga nyingi visiviliwe zaidi. Kwamba sifa zaidi ni kuingiza kwenye ile goli. Naombeni wote tuje kesho, njoni, tumepanga mipango mizuri. Mwanzoni hapa tulifanya makosa, tumeita vijana hapa wengi, tukaamini kabisa kwamba hatuwezi kujaza uwanja, kumbe tunaweza, tumejifunza. Naomba nimalizie kwa kuwapa pongezi sana wasanii wa nchi kwa kuitikia wito wa haya mashindano na kuweza kuleta nyimbo 320. Hongereni sana tena sana wasanii wa Tanzania. Na mimi nasubiri tu vijana tutakapompa zawadi yule aliyeshinda, naomba sana mwigane. Sijui mmeweka sehemu, nataka watoto wacheze, nataka vijana wacheze, na mimi mwenyewe nitakuwa hapa niangalie yule ambaye atakayecheza vizuri kupita wengine ana zawadi yangu mimi.